I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord.
Haleluya. Nawasalimia wote katika jina la Yesu. Amen. Nawasalimia pia wanaotuangalia Facebook. We welcome you globally in Jesus name. Asubuhi ya leo, Yesu ni mwema, ni mwaminifu. Yeye ni mkuu. Anawatawala kwa nguvu na kwa uwezo. Yeye ni Mungu muweza na anatuwezesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo niko na kichwa kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kumiliki. Haleluya. Na kumiliki, unaweza miliki kitu kwa kununua na kimiliki. Unaweza pewa ukaambiwa ni chako, unakimiliki. Haleluya. Unaweza rithi kikawa ni chako na ukimiliki. Bwana Yesu asifiwe. So kumiliki ni njia nyingi zinazotumika kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea kuhusu kumiliki wakati wana wa Israeli walipotolewa kutoka kwa utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Walipotolewa utumwani, walitumwa Canaan kwenda kumiliki. Bwana asifiwe. Nikuulize jambo moja, kule kulikuwa na watu. Kulikuwa na Jebusites, kulikuwa na Hittites, kulikuwa na Amalekites, kulikuwa na kabila nyingi. Na hawa watu Mungu aliumba. Bwana Yesu asifiwe. Na aliwaumba na akawaweka pale. Na kuna kitu kilichofanya Mungu akakasirika na wale watu, na ndiposa awanyang'anye umiliki wa mahali pale na apee taifa ambalo lilikuwa ni la ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakapewa na wakamiliki, na ndio wamiliki ilikuwa ni vita. Na neno la Mungu linasema kitabu cha Yohana ya kwamba the kingdom of God suffers violence and the violent will take it by force. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watoke wakiwa washindi the other side. Haleluya. Na katika hiyo kumiliki unaweza milikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kumilikiwa ni wewe utapenda kumilikiwa, na kumilikiwa na hicho unataka kikumiliki. Haleluya. Unataka kumilikiwa na ufalme wa Mungu ama na ufalme wa giza. Yesu akawaambia wana wa Israeli katika kitabu cha Deuteronomy ya kwamba nimewapea mambo mawili. Nimewapea uzima na kifo. Death and life. Yaani kati ya hizo mbili chagua moja. Bwana Yesu asifiwe. Chagua moja. Unataka na hautasema ni nani atakayeenda ng'ambo ya mto, ng'ambo ya ziwa, aende aniletee. Lakini nimekuletea hapo ulipo, iko karibu na wewe sana, na zaidi sana iko ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba Yesu amekuja, amekufa kwa sababu yako, na hautauliza ni nani atakaye niendea aniletee huu wokovu. Lakini zaidi sana wokovu huu uko karibu na wewe sana, na zaidi sana uko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile kilichoko ni wewe kutamka na ni wewe kukubali kuingia ndani ya ufalme, kutamka ya kwamba wewe uko ndani na kuweza kumiliki, na Mungu ukaweza kuwa milki yake Mungu. Haleluya. Kama wewe unataka kumilikiwa na shetani, inakutegemea. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe utakayeamua. Ni wewe utakayesema mimi nataka kusimama upande huu, nataka kusimama upande wa giza ama upande wa mwanga, upande wa Mungu, upande wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Naeleza kuhusu kumiliki. Bwana asifiwe sana. Kwa naeleza kuhusu kumiliki. Unamiliki kupitia kununua, kupitia kupewa na kupitia urithi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamiliki hizo zote. Na kuna ile hali ya kumilikiwa. Ukikubali kumilikiwa na mapepo itakumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikubali kumilikiwa na Roho wa Mungu, unakuwa miliki ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Deuteronomy 11:22-24. For if you carefully keep all these commandments, which I command you to do, to love the Lord your God, to walk in all his ways, to hold fast to him. Verse 23. Then the Lord will drive out these nations from before you, and you will dispossess greater and mightier nations than yourselves. Verse 24. Every place on which the sole of your feet treads shall be yours, from the wilderness and Lebanon, far from the river, the river Euphrates, even to the western sea, shall be your territory. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba utakapokubali kuyafuata maagizo yake Mungu ambaye amekuagiza kumpenda Mungu, kumpenda Bwana Mungu wenyu na kutembea katika njia zake na kushikamana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kushikamana ni kukubali kukua milki yake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akawaahidi wana wa Israeli ya kwamba mtakapoingia Kanaan, kila mahali utakapokanyanga na nyayo zako nitakupa hapo, itakuwa ni milki yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Yesu akasema, mwenye nyumba akajua ile wakati mwizi atakuja haezi lala. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nijue mtu anakuja kuvamia kwangu ama anakuja kunihamisha kwangu, akuje anitoe, si nitakaa nikiwa macho na nikae nikiwa chonjo na nikatae kunyang'anywa na nisimame na niseme hapa ni pangu liwe liwalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli walipokuwa wametoka Kanaan na wameenda, walienda na ahadi zake Mwenyezi Mungu. Ahadi za Mungu ni za milele, ni ndio na amina. Bwana asifiwe sana. Na hata milele haibadiliki. Hizo ndizo ahadi zake Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu walienda na ahadi ya Mungu, na lilikuwa ni taifa teule, taifa ambalo lilikuwa ni taifa la ahadi, limeteuliwa na lilikuwa ndio Mungu amedhamini ya kwamba sasa nimewaahidi, na wanaenda. Na unaona venye wameambiwa wanaenda kumiliki, hawaendi tu waende wakae kidete, sasa tumepewa, sasa ni hapa, kaa chini, kula, kunywa. Haikuwa vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo hivyo katika wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli umeokoka, ni kweli umesimama, lakini kuna vita vya kupigana. Hallelujah. Because we need to dispossess the enemy and we possess what belongs to us. Hallelujah. Yeah. Lazima nimtoe huyo shetani na mimi mwenyewe nichukue kilicho changu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Kwa sababu kenye Mungu ameahidi ni yangu. Hiyo Ukilala, Bwana asifiwe sana. Ukilala, mpanzi alienda akapanda mbegu, na alipopanda mbegu, wakati walilala, yule muovu akakuja akapanda ile mbegu mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati waliamka walikuta zote zimemea. Sasa uking'oa hii na ng'oa ile. So wacha zikue, wakati imefika kuvuna tutatawanyisha. Mbegu mzuri pande hii, ile mbaya tutupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kusimama katika wokovu ni kushikamana naye Mwenyezi Mungu na kutembea katika njia zake zote na kumpenda Bwana Mungu wangu, ni nini inayeweza nikubali shetani aninyang'anye kilicho changu? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kufa kifo ambacho si cha wakati wako. Unaweza kuwa na mali na usiku ibadilishwe. Katika kitabu cha Wafalme kuna yule mama ambaye alibadilishiwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alibadilishiwa usiku kama amelala. Walizaa, kila mtu ana mtoto wake. Na wakati walikuwa na kila mtu mtoto wake, wakati ule huyu mwenye mtoto wa mama mmoja akaaga. Na wakati alipolala, yeye alimake sure hajalala. Si katoto kake alilala, akalala segemnege. Bwana Yesu asifiwe. Alilala tu hivyo. Yaani unalala fofofo. Alafu kulala akasahau amelala. Unajua wamama they are so keen wakati ako na mtoto kwa kitanda. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kitanda ni kidogo ama ni kubwa, hata wailalia mtoto wake. Watatoshea hapo na mtoto wake mpaka mtoto akue na akue wa kutoka kwa hiyo kitanda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mama mpumbavu alilala akalalia mtoto wake. Haleluya. Unaweza lala ukalalia baraka zako na zikuwe za kukuponyoka na sizikuwe zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usilale usingizi fofofo. Jua ya kwamba kuna kitu hapa ambayo unafaa kulinda, na ile baraka ambayo Mungu amekupa haulindi tu kwa sababu haufai kulala, unalinda na neno na kumpenda Mungu na kuyafuata na kushikamana naye Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alipokufa, alikufa akateremka kwa wafu na siku ya tatu akafufuka. Wakati alipokuwa kule kwa wafu, alienda akamnyang'anya shetani ufunguo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alipomnyang'anya ufunguo, ufunguo inamaanisha alikuwa na mamlaka. Haleluya. Kwa hivyo alinyang'anya shetani mamlaka yote na anakupatia. Haleluya. Tusome Revelation 1 verse 18. Hallelujah. I am he who lives and was dead, and behold, I am alive forevermore. Amen. And I have the keys of Hades and of death. Bwana asifiwe sana. Niko na kifunguo cha kuzimu na mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Funguo za mauti na za kuzimu. Ya kwamba mimi sitayapatana na mauti tena, kwa sababu yeye aliyekufa kwa niaba yangu na akachukua mamlaka na akaniachia mamlaka yu hai siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na kukuwa na hiyo mamlaka, haleluya, kukuwa na hiyo mamlaka ni kusema ya kwamba mimi niliye na mamlaka sitawahi kufa. Haleluya. Haleluya. Sitawahi kufa tena. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini sitawahi kukufa tena? Kwa sababu Yesu Kristo alibeba mzigo ama alinitoa. Biblia inasema ya kwamba aliwapa uwezo waliomkubali, aliwapa uwezo wa kufanyika wana wake. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu nimefanyika mwana na nimepewa mamlaka, hakuna siku nitakufa. Yesu anasema ni mimi ninayeishi na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa na tazama ni hai hata milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Utakapokufa Na uzikwe katika huu mwili, lakini kile kilicho hai ni kile kilichomkubali huyo Mungu ambaye huwa kinamrudia huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na itakapomrudia Mungu nitakuwa hai milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia faith comes by hearing and hearing the word of God until your faith comes. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka imani yako ishike, kwa sababu ni kulisikia neno, kulisikia tena na tena na tena na tena mpaka hadi. Bwana asifiwe sana. Hadi hilo neno likakuwa ni sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Vile tunavyoimba, Bwana ni sehemu yangu. Ni sehemu yangu, yani kilicho chake Yesu Kristo, kilicho chake Mwenyezi Mungu pia ni changu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu wale watu walikuwa wanaishi kule Canaan, walikuwa wanaabudu masanamu. Walikuwa wanaabudu miungu yao ya kuchonga. Bwana asifiwe sana. Na walipokuwa wanaabudu hiyo miungu ya kuchonga, Mungu ilifika wakati wa kuwatoa ndiye alete taifa aliloahidia pale. Bwana asifiwe sana. Inawezaje kuwa unakula, unashiba, lakini after kushiba unaiabudu miungu ya kigeni? Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekubariki, amekubariki na watoto, amekubariki na mali, amekubariki na kila kitu, na baada ya kubarikiwa wewe unaabudu miungu ambaye ni ya kigeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu inafikaga mahali anakasirika na wale ambao hawazifuati njia zake Mwenyezi Mungu. Na wakati huo ndiposa Mungu huondoa roho wake, huondoka mahali pale na anakuacha ukiwa wazi. Jinsi alivyomuondokea Sauli, alimuondokea Sauli, na mpaka wakati Daudi atakapokuja akuje anene, akuje amuimbie wimbo, ndio Roho Mtakatifu alikuwa anamrejeshea Sauli. Then anakuwa katika ile hali ya kujielewa. Lakini wakati Daudi ameondoka, anakuwa amechanganyikiwa, na inakuwa sasa yeye ni kutafuta kumuua Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unaona huyo jirani ama huyo rafiki amekuonea, lakini ni wewe umeondokewa na Roho wa Mungu. Sasa Kenya unafikiria tu ni kuonaga watu wanakuwaza mambo mabaya, ukimwangalia hivi unaonaga tu anakusengenya, kwa sababu hakuna kitu kizuri kilicho ndani yako kinaweza kukufanya ukafikiria vizuri kuhusu huyo mtu unayemuona. Bwana Yesu asifiwe. Tusikubali, because tumepewa kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutakapopewa, kwa sababu tumepewa kumiliki, haleluya, kwa sababu tumepewa kumiliki juu ya kifo. Bwana asifiwe sana. Hakuna vile nitakubali kunyang'anywa, hakuna vile nitakubali kuondolewa katika njia za Mungu ambazo ni za kweli na haki, na nienende katika mienendo ambayo haimpendezi Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika hii kuelewa jinsi ya kuweza kumiliki, Bwana asifiwe, kuelewa jinsi nitakavyomiliki kile ambacho ni changu, tunahitaji mambo matatu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji the spirit of discernment, the word of knowledge and wisdom from God. Katika hiyo kuelewa, uelewe tuko nyakati gani katika wakati huu, ili upate kumiliki kile ambacho ni chako. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hata kama niko katika vita, ninafaa kujua ni wakati mgani ninastahili kwenda kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kwenda kuruka ndani ya vita pasipo kuwa na strategies. Bwana asifiwe sana. Pasipo kuwa na mikakati. Haleluya. Lazima uwe na mikakati yenye utatumia ili kuweza kushinda hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika ile kuelewa nyakati, ni lazima niwe mtu ambaye dhamiri yake iko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, dhamiri yako iko hai. Haleluya. Ndio niweze kufahamu na kuelewa niko nyakati gani, ni nini nistahili kufanya wakati huu, ili nielewe na nijue. Na nikisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili 6, Mstari wa pili. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nilikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa, na tazama, siku ya wokovu ni sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani, kwa maana asema wakati uliokubalika. Huu ni wakati gani? Ni wakati uliokubalika. Siku ya wokovu nalikusaidia. Bwana asifiwe. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Haleluya. Yes. Sasa hii ni wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ni sasa. Haleluya. Na kama siku ya wokovu ni sasa, na ndio sasa wakati wa kwenda kumiliki. Haleluya. Kumiliki ambacho ni chako. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati ni sasa. Wakati wa kumiliki ni sasa. Unamiliki nini? Bwana Yesu asifiwe. Unamiliki ukweli wa Mungu, kumwabudu Mungu na kumpenda Bwana Mungu wako na kuzifuata njia zake, ili upate kuwa, uweze kuwa miliki ya Mungu na wewe ukapata kumiliki kilicho chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Romans chapter 13 verse 11 to 14 inasema, naam, tukiujua wakati kwamba sasa saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Mstari wa 12, usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. 13, kama ulivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu. Mstari wa mwisho, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Bwana Yesu asifiwe. Najua neno la Mungu halistahili kugeuzwa, kuongezwa na wala kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Sistahili kuongeza, sistahili kutoa na wala kubadilisha. Bwana asifiwe sana. Liko wazi wakati tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Bwana Yesu asifiwe. Na iko karibu sasa kuliko wakati ule tulivyoamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati mtu anaamini, anaaminingi ama anaokoka na anamfuata Mungu, anarudi anazoea kuzifuata njia za Mungu, anaanza kuyafanya mambo yake akijichanganya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, njia ya Mungu ni moja, hakuna kuchanganya. Na ukijichanganya unang'olewa kwa miliki yako na inapewa huyo mwingine ambaye njia zake ziko wazi naye Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Let's awaken to purpose and worship. Bwana asifiwe. Imefika wakati wa kumuinua Mungu ama kumweka Mungu pale juu, kumuinua katika kiti chake cha enzi, ukiwa umemuinua na moyo wako, ukiwa ukimwabudu katika kweli na katika roho, ili ukaweza kuwa miliki yake na wewe ukapata kumiliki ambaye ni yako, ambaye ni wokovu wake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Psalms 95. Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Daudi alikuwa anamuinua Mungu katika kiti chake cha enzi. Bwana asifiwe. Umwabudu Mungu kwa sababu yeye aliyekufa na akafufuka sasa ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa sisi tuko hapa kumwabudu akiwa katika kiti chake cha enzi, katika kweli na katika roho. Tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu.
Tuje mbele zake kwa shukurani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Mstari wa 3, kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu na juu ya miungu yote. Mstari wa 4, mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vile vile vya milima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliiumba nchi. Njooni tumwabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Msifanye migumu mioyo yenu kama vile huko Meriba, kama siku ya Masaa jangwani, hapo waliponijaribu baba zenu, wakanipima, wakayaona matendo yangu. Miaka 40 nalihuzunika na kizazi kile, nikasema hao ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzijua njia zangu. Nikaapa kwa hasira yangu wasiingie rahani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anakasirika na wana wa Israeli anapojaribu kuwarejesha, na hao wenyewe wanaenenda katika njia zao, na aliwaumba ili wakamwabudu. Na ndipo Musa alikuwa anaambia Farao ya kwamba hakuna kitu hata mmoja tutaacha nyuma, hata makwato. Makwato ni zile miguu ya makanyangio ya ng'ombe, hata hizo, kwa sababu hatujui tutakapoenda, hatujui Mungu anataka tumwabudu na nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unamwabudu Mungu katika sifa, unamwabudu Mungu na moyo wako, unamwabudu Mungu hata na mali yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa hapa usipokubali kumwabudu Mungu na umuinue katika utakatifu wake, atatafuta cha kumwabudu. Hata kama ni mawe atainua itoe sauti, lakini hiyo ndio itakayemwabudu. Na ndiposa atoe wale waliokuwa nchi ya Canaan, aweke wale ambaye ni wa milki yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu waliabudu miungu ya sanamu, na sisi tumwabudu Mungu na tukawa wa kumiliki kilicho chetu. Bwana Yesu asifiwe. Kumiliki kilicho chetu, kwa sababu tuko na ufahamu, tuko na kuelewa na tuko na hekima ambaye ni yake Mwenyezi Mungu ameweka ndani yetu sisi tunayemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumwabudu Mungu, kulitii neno lake, kumtii Mwenyezi Mungu, kuenenda na mienendo inayofaa, na ukimiliki kile ambayo umepewa kumiliki. Kama haujamiliki sijui, na kama haujamiliki wakati ni sasa. Haleluya. Wakati umefika wa wewe kutoka katika usingizi na uende ukamiliki kilicho chako. Hekima unao, ufahamu unao, na kila kitu unayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wewe kwenda kumiliki kilicho chako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni wakati umefika wa kuamka kutoka kwa usingizi, na kile ambacho umebadilishiwa ukiwa katika hali ya usingizi, Mungu wetu ni Mungu wa rehema nyingi. Bado una wakati wa kukirejesha. Our God is a God of restoration. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anaweza kukirejesha wewe mwenyewe ukiamua. Kenye umepoteza katika njia ya wokovu utakirejesha, kwa sababu ni milki yako. Bwana asifiwe sana. Na wewe ni milki yake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu tunakuinua. Twasema ni asanti kwa sababu wewe Bwana, sisi ni milki yako, tunajiachilia mikononi mwako Bwana. Ni asanti kwa sababu Baba wa mbinguni umetupa hekima, umetupa kuelewa, umetupa ufahamu ili tukapata kuenenda katika mienendo inayokupendeza Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Haleluya.